Na mpenzi mtazamaji wa Fad Media, nipende kualika wakati mwingine tena kupata habari za burudani na michezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kama hujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kuisubscribe hivi sasa ili uweze kupata mambo yaliyo bulbul kabisa. Moja kwa moja kwenye anga la michezo hapa kwetu Tanzania, ambapo masaa machache kutoka hivi sasa wananchi Dar es Salaam Young Africans watakuwa na kibarua kizito dhidi ya vijana hawa kutoka huko Manungu Tuliani, si wengine ni Mtibwa Sugar. Mechi hii imebeba attention kwa wadau wa michezo wote nchini Tanzania mara baada ya kauli iliyotolewa siku ya jana kwenye press conference, ambapo makamu mwenyekiti wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Fredrick Mwakalebela alisema kwamba endapo mechi hii itaonekana kuwa na uonevu rasmi, sasa wao wataisusia ligi, na kama wakisusia ligi moja kwa moja watashushwa daraja. Sasa je, hii mechi inaweza ikasababisha Dar es Salaam Young Africans tutegemee kuiona kwenye msimu ujao wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara? Awali katika mzunguko wa kwanza kwenye mechi ya kwanza kwenye uwanja wa Jamhuri huko mkoani Morogoro, Carlinho aliweza kuibuka kidedea kwa kutoa pasi ya ushindi ambayo iliweza kumaliziwa kichwa kizuri kabisa na beki huyu na kapteni wa Dar es Salaam Young Africans Lamine Moro. Katika mechi za hivi karibuni Dar es Salaam Young Africans michezo miwili ikaweza kuibuka na draw mbili. Walianza kubanwa mbavu na vijana hawa kutoka huko Mbeya Green Series, wengine ni Mbeya City kwenye uwanja wa Sokoine huko Mbeya, na baadaye vijana hawa Wanankurukumbi kutoka huko Kaitaba Kagera Sugar nao pia wakawabana mbavu kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Yamkini historia nyingine ikaweza kuandikwa kwenye uwanja wa William Benjamin Mkapa kuendeleza draw ya tatu kwa Dar es Salaam Africans, ama wananchi hawa wataweza kuibuka kidedea. Cedric Kaze ana kazi ngumu kabisa ya kuchanga karata zake ili kuwaaminisha wananchi kwamba ubingwa bado upo pale pale. Hii ni Fad Media, endelea kukaa na sisi masaa 24 kupata taarifa zote.